Tunaposema uwezo wa akili hauji tu hivi. Akili ni fikra ambazo zinakuwa modified kutokana na mazingira unayoishi wewe. Mazingira unayoishi wewe yanafanya akili yako ikadapt yale mazingira. Lakini mbali na fikra, tunaona fikra inakuja inaendelezwa na idea. Baadaye idea inaendelezwa na falsafa. Na falsafa inaendelezwa na kitu tunasema lifestyle ya mtu au imani ya mtu. Yaani falsafa ya mtu inatengenezwa na imani. Na kwenye imani sasa hapa, na kwenye imani jambo la msingi ambalo tunaliona kwenye imani, tunaona maisha ya mtu, lifestyle ya mtu inakuwa imetengenezwa kwenye mfumo wa imani. Hapa lifestyle ya mwanadamu inatengenezwa. Sasa je, wewe jiulize, una mfumo wa imani wa namna gani katika mazingira yako ambao unaweza kuimpose kwenye jamii yako, unaweza kuimpose kwenye generation yako, ambao unaweza kuiweka kwa watoto wako?